NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tumetembelewa na ujumbe kutoka NEMC ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Dr. Gwamaka yuko hapa, lakini mbele yenu mnaona viongozi wa dini, maaskofu na mashehe kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ilipokea kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa juu ya suala linalohusu kelele katika nyumba za ibada, na kwa kuzingatia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na muundo wake, akatukabidhi jambo hilo ili kuona kwamba kwa kushirikiana pamoja na viongozi wenzetu wa dini tunafikia muafaka na kuona namna gani tunashirikiana na NEMC na serikali hatimaye sheria zetu ambazo tulizozitunga sisi wenyewe tuone kwamba zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumepokea kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli ya serikali, na tumeanza kuifanyia kazi. Na leo tumekutana na NEMC kwa lengo kubwa la kutupa uelewa kwanza sisi kama viongozi wakuu wa jumuiya, lakini pia elimu hiyo nasi kuona kwamba tunaipeleka kwa wenzetu ili hatimaye tukitoka na azimio au makubaliano yawe ni makubaliano ya pamoja ambayo hayataumiza upande wowote. Lakini pia nishukuru sana NEMC. Nishukuru sana NEMC kwa elimu ambayo leo tumeipata. Niwashukuru kwa usimamizi wa sheria ya mazingira. Wamekuwa wanaisimamia ipasavyo sheria, lakini pia kutoa elimu kwa makundi mbalimbali. Tumeona kwamba wamejitahidi kwa muda mrefu sana kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ambayo yalipaswa wayajue haya ambayo yanayokusudiwa na sheria zetu juu ya udhibiti wa kelele. Kwa hiyo NEMC tunashukuru sana kupitia mkurugenzi mkuu ambaye yuko hapa kwa kazi nzuri ambayo inayofanya. Lakini pia kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania pia tuishukuru NEMC kwa kuanza kuchukua hatua mbalimbali. Tumeona NEMC imeanza kuchukua hatua. Tumeona kule Dodoma na maeneo mengine. Sasa hatua hizi ni lazima tuzipongeze kwa sababu mara nyingi tunakuwa na sheria tu ambazo ziko katika maandishi lakini utekelezaji unakuwa haupo. Lakini NEMC mmeonyesha mfano mzuri wa kuchukua hatua ili kuweza kudhibiti swala hili ambalo lina maumivu mengi kwa wananchi. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana na umetueleza madhara pia ya kelele. Umetueleza madhara ya kelele ambayo sisi tumeyakubali kabisa kwamba ni madhara ambayo wananchi wanayapata kupitia hizo kelele. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya viongozi wa dini na viongozi wa mila tutahakikisha kwamba tunaisaidia serikali kupitia NEMC hatimaye watu wetu wapate elimu ya kutosha na kuona madhara haya tutayaondosha kwa pamoja kwa wananchi ambao waliolalamika kupitia mamlaka zetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.